Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Basi naomba kwa heshima kabisa mbele zenu na mbele za Mungu nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemwandaa kwa wiki nzima.
Amen.
Mtumishi Mwakibete ana neno kwa ajili ya kanisa. Mpigie Bwana makofi anayostahili. Mtumishi wa Mungu wakati anakuja mahali hapa, mpigie makofi zaidi. Ongeza makofi. Haleluya.
Yes.
Bwana akubariki sana. Karibu sana. Haleluya, asante sana.
Yes.
Ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu.
Yes, amina.
Kanisa, ninakusalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amina.
Huko nyuma mnayo amani nyumbani mwa Bwana.
Yes.
Huku mnayo amani nyumbani mwa Bwana.
Ndio.
Nasema huku mnayo amani nyumbani mwa Bwana.
Yes, glory.
Basi nisikie kelele za shangwe na vigelegele kwa ajili ya Jehova.
Amina.
Ametenda, ametukusanya kwa faida. Haleluya.
Yes, amina.
Ninambariki Bwana kwa sababu amenipatia kibali kwa kusema na bishop wangu kwamba ninafaa kusimama Jumapili ya leo kwa ajili ya kushirikishana habari za ufalme.
Ndio.
Lakini kipekee namshukuru sana bishop kwa sababu si kitu rahisi sana mchungaji mwenye mafuta kama haya akaacha madhabahu kwa ajili ya mtoto wake.
Yes.
Lakini naamini kabisa kwamba hajaacha madhabahu kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ninamwamini Bwana analo jambo kwa ajili ya mtu mmoja mahali hapa.
Yes.
Kuna watu hawajanielewa. Nasema kuna mtu Bwana anaaja naye mahali hapa.
Yes.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponya, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana
Unaweza kuabudu pamoja nami.
uniponyaye,
Ukibarikiwa unaweza ukasimama mahali hapo.
wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako liponye.
Yes. Maneno, oh,
Wewe ni Bwana
ni Bwana.
ponyaji,
Oh, wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana
Oh,
uniponyaye,
wewe ni Bwana.
wewe ni Bwana
Ponya, tuma neno
mponyaji, ulituma neno lako liponye.
lako
Wewe ni Bwana mponyaji.
ponyaji. Unaweza ukamshangilia Bwana, unaweza ukamshangilia Roho Mtakatifu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, amina.
Ni siku ya ajabu tena, ni ya upendeleo mbele za Bwana. Tumekusanyishwa ili tuweze kusikia habari za ufalme. Niweze kusema tu kwamba tumekuwa na mwaka mzuri, mwaka wa baraka, maana umetukuta nyumbani mwa Bwana wengine, lakini pia haujatukuta hivi hivi tu, umetukuta kwa neno la mwaka. Haleluya.
Yes, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umetukuta na neno la mwaka huu.
Ndio.
Sasa sisi wajanja tumelishikilia hili neno ya kwamba hatuwezi tukaliachilia, maana ni neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha askofu ambaye ndio mwangalizi wa makanisa ya Mlima wa Moto.
Ndio.
Lakini si hivyo tu, lakini ndio mpakwa mafuta. Haleluya.
Yes, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo bado tunaendelea kuogelea katika thimu hiyo ya kuthibitika katika haki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ujumbe wangu ambao nitakupatia kwa wakati huu unasema mwanzo wenye msingi ili kuthibitika katika haki. Unaweza ukaandika hii, mwanzo wenye msingi ili kuthibitika katika haki. Tunapokuwa tumeanza mwaka huu, tuko katika wakati wa mwanzo wa kuweka misingi, na unaweza ukajua kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikasimama vizuri pasipokuwa na misingi mizuri.
Ndio.
Misingi mizuri inasimamisha jambo, inasimamisha kitu unachokiwaza, unachokifikiria, lakini unachokijenga.
Yes.
Na katika kujenga unaweza ukajenga kama matofali kwa mikono, lakini unaweza ukajenga kwa ufahamu. Kuna mtu ananielewa hapa?
Ndio.
Tunaenda sawa sawa?
Yes.
Kwa tuko katika hali ya kujenga. Tumeingia mwaka huu na kila mtu ana habari zake. Mwingine ana habari njema, mwingine ana habari mbaya, lakini zote ni zetu na wote ni watoto wa Mlima wa Moto.
Ndio.
Tumeingia mwaka huu na kila mtu ana mtazamo wake. Mwingine ana mtazamo wa kuendeleza kile ambacho alitoka nacho mwaka jana. Mwingine ana mtazamo wa kuishia njiani kwa sababu kesho yake haiamui mafanikio, kesho yake inamtisha kwa habari ya kufanikiwa, kwa sababu mambo aliyokutana nayo ni makubwa 2022.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu amekuja na mtazamo tofauti, lakini pamoja na mtazamo wote huo, ninamshukuru Mungu aliyemtumia bishop wetu ya kwamba kuthibitika lazima tutathibitika.
Yes.
Kuna watu hawajanielewa hapa.
Hey, ndio.
Haijalishi umetoka huko na mtazamo gani, haijalishi umetoka huko na hali ya maumivu ya namna gani, lakini kuthibitika lazima utathibitika.
Yes. Ndio. Lazima.
Neno limetoka lazima utathibitika.
Yes, Lord.
Watake wasitake utathibitika, kwa sababu ni neno lililotoka mbinguni.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo mimi hichi ndio najitia nguvu. Mimi siangalii nimevukaje, naangalia neno la madhabahu linasemaje.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, amina.
Na ningeomba na wewe nikuambukize hali yangu niliyokuwa nayo, uangalie neno la madhabahu, usiangalie umevuka vukaje. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Basi hebu nisome neno hili kutoka Mathayo sura ya 7. Mungu alinipa neno hili la utangulizi, Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 20. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24. Tasoma mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Biblia inasema, basi kila asikiaye hayo maneno na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asifanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa kubwa. Andiko lake likawa kubwa. Bwana na alibariki neno hili.
Yes, amina.
Nasema Bwana na alibariki neno hili.
Amen.
Biblia inaanza kwa kusema, mwalimu wetu, kwamba basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Kila asikiaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Tuna neno la mwaka.
Lakini Mungu anatuambia hapa, kila atakayesikia neno la Bwana atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa nini maneno haya yamesomwa mchana huu wa leo kwenye madhabahu hii? Hatuwezi kufika katika kiwango cha kuthibitishwa. Lazima maneno ya Mungu ndani mwetu yawe na nafasi kuliko jambo lolote katika maisha yetu.
Yes.
Tusiporuhusu maneno ya Mungu yachukue nafasi katika maisha yetu, mioyo yetu, makazini kwetu, kwenye biashara zetu, hatutaweza kuthibitika.
Ndio.
Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu huko tunapokwenda tukishatoka kanisani tunakutana na Wafilisti.
Ndio.
Tunakutana na watu ambao wanamwabudu shetani 100%.
Ndio.
Na wanamjua shetani na wanamtegemea kwa 100%.
Yes.
Na hauwezi kuwashinda kwa maneno ya ukoo wako.
Ndio.
Hauwezi kuwashinda kwa sababu ya degree ulionayo.
Yes.
Na huwezi kuwashinda kwa sababu labda wewe ni mwanasaikolojia.
Ndio.
Lakini utawashinda endapo utalichukua neno la Bwana na utalifanya kulipanda kuwa katika mwamba, na katika neno hilo hautatikisika, na katika neno hilo hautagarikishwa, na katika neno hilo utapanchi mishale inayokuja kinyume na wewe.
Yes. Ndio. Yes. Wote. Yes.
Kwa sababu watu wakija kwako aidha kwenye biashara au kazini kwako, wanakuja na neno.
Ina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema atafananishwa na mtu yule ambaye mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba, na pepo zikaja na mvua zikanyesha na zikapiga nyumba ile isitikisike.
Ndio.
Nimekutana na watu ambao wamepokea maneno ya Mungu toka kwa bishop wa kwanza. Tumekuwa na historia ya kuwa na neno la mwaka. Wangapi wanaamini hiyo?
Ndio.
Wangapi wanaamini hiyo?
Yes.
Lakini kuna watu nimekutana nao, naabudu nao na niko nao ndani ya kanisa. Nikikutana nao mwezi wa 4 hawana neno la mwaka. Nikikutana nao mwezi wa 4 wanaanza kuangalia ile tathmini ya biashara inavyoendelea, watu wanavyowapinga, watu wanavyowakataa, kwenye ndoa wanapopata shida, kule mtaani wanapopata tabu, wanapokataliwa, ukoo ulivyowatenga, wanaacha neno la mwaka, wanaanza kukumbatia kauli za mtaani. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa wameliacha neno la Bwana. Na maana kwa sababu wameliacha neno, wanashinda kuthibitika. Hawawezi kuthibitika, hawawezi kuwa dhahiri.
Ndio.
Maana kuthibitika ni kuwa dhahiri sawasawa na picha ya Mungu katika maisha yako.
Yes. Ndio.
Ndio kuthibitika. Maana yake uwe sawasawa na mtazamo wa Bwana.
Yes.
Kama kwenye biashara uwe sawasawa na mtazamo wa Mungu. Kama kwenye ndoa, ndoa inasemaje ya Mkristo, uwe sawasawa na mtazamo wa Bwana katika ndoa yako. Kama kwenye maisha ya kazi kwako, Bwana uwe na mtazamo sawasawa na Bwana katika kazi yako.
Yes.
Maana yake kama ni promotion, kama ni kwenda Ulaya, kama ni seminar, kama ni kuinuliwa, kama ni baraka, kama ni baraka za duniani kutikiswa, kupewa wa Pentekoste, na wewe uwe mmoja wapo katika hao. Na wewe uwe mmoja wapo katika hao.
Yes. Ndio.
Nasema mwaka huu kama utashika neno la Bwana, kama utalikumbatia neno la Bwana, kama hautakwenda kulia wala kushoto, ninakwambia neno la Bwana litakuvusha.
Hey. Hey. Yes. Ndio. Yes.
Watakuja kukutoa pembeni, watakuja kukuweka pembeni ya baraka zako, lakini utawaambia nimesikia.
Ndio.
Hata kama mnasema nitaachika kwenye ndoa, hata kama mnasema mimi ni mgonjwa, hata kama mnasema mimi sitaendelea, lakini ninasikia neno Bwana, neno la Bwana katika madhabahu ambao linasema katika masikio yangu ya kwamba kuthibitika lazima nitathibitika.
Hey. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Leo. Yesu.
Nasema lazima nitathibitika.
Lazima.
Ongeeni mnavyoongea, lakini Bwana atanithibitisha.
Ndio. Yesu.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Ndio.
Hawa ndio watu ambao watathibitika mwaka huu.
ambao watalifanya neno la Bwana liwe la kwanza kwenye maisha yao, ambao watasimama, watajenga nyumba katika mwamba, kwa sababu kuna pepo, kuna mvua.
Ndio.
Huwezi kuzikataa hizo kwenye maisha ambayo tunaishi nayo. Wewe unaweza ukakataa maadui. Halo?
Ndio.
Nasema unaweza ukakataa maadui. Utathibitikaje bila maadui? Utathibitikaje bila watu kukukataa? Biblia inaposema utathibitika katika haki, maana yake nini?
Ndio.
Kuna wasiotenda haki.
Yes. Ndio.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Ndio.
Unaposikia utathibitika katika haki, maana yake wako wasiotenda haki.
Yes.
Kazini kwako wapo, kwenye biashara yako wapo, mtaani kwako wapo, kwenye ukoo wako wapo, uliozaliwa nao tumbo moja wapo, wasio haki.
Ndio.
Lakini katika hao Bwana anasema utathibitika.
Yes. Ndio.
Utathibitika tu.
Ndio.
Watakusukuma sukuma, watakutenga tenga, watakunyang'anya nyang'anya, watasema yao wanaosema, lakini Bwana itafika wakati atakuthibitisha.
Hey. Yes, glory.
Sasa katika kuthibitishwa kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Hebu sema uvumilivu.
Uvumilivu.
Ili Bwana akuthibitishe, ili Bwana aje kutokea kwako, lazima uwe na tunda la uvumilivu.
Ndio.
Usipokuwa na tunda la uvumilivu utaishia njiani, au utathibitishwa. Kwa sababu adui anachotamani kukunyang'anya ulicho nacho ndicho adui anachotamani. Nilikuwa nasoma habari za Yohana katika Yohana ile sura ya 11 pale chini. Biblia inasema wakina Martha wakaenda kumwambia Yesu. Wakaenda kumwambia Yesu kwamba rafiki yako hawezi. Alafu Yesu ameenda kuambiwa, Biblia inasema akaenda kijiji kingine kufanya huduma.
Ndio.
Ungelikuwa wewe ungesemaje? Rafiki wa Yesu. Askofu amepewa taarifa ya kwamba Mwakibete hawezi. Ngoja nijitolee mfano mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu nasikia askofu anakwenda eneo lingine. Najua amepewa taarifa. Maana hata dada zangu walirudi hawakuambatana na Yesu. Alafu wanasema tumemwambia rafiki yako lakini kaenda mtaa. Ungefanyaje? Mimi nadhani kanisa ungeliama.
Ndio.
Ungesema hili kanisa halina upendo, hili halifai kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wakina Martha wakaambiwa aminini tu, mtauona wokovu wa Bwana.
Yes.
Kaka yenu anakwenda kunyanyuka, aminini tu.
Ndio.
Ninakwenda kumwamsha, amelala tu. Ninakwenda kumwamsha. Wakakaa wakimsubiri pamoja na ile hofu, lakini wakamsubiri Yesu. Na ndivyo leo Bwana amenituma niongee na mtu mmoja mahali hapa ambaye yuko tayari kuthibitishwa ya kwamba lazima awe na tunda la uvumilivu.
Ndio. Hey. Leo leo. Leo. Ndio.
Mwaka huu watakukanyaga, watakukanyaga, lakini mwambie sitoki mlima wa moto.
Yes. Ndio.
Mimi nitamngojea Bwana mahali hapa.
Ipo.
Neno hili halitapita bure.
Yes.
Lazima nitathibitishwa katika ndoa yangu, katika uzao wangu nitathibitishwa.
Ndio. Yes.
Oh, leo unaniambia nikimbie kanisa, sitakimbia.
Lazima.
Wananiambia nitoke, sitatoka.
Ndio.
Nitamsubiri Bwana kwenye madhabahu hii, maana Bwana ana makusudi katika uthibitisho.
Yes. Ndio.
Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Amina. Yes, glory.
Watu wenye tunda la uvumilivu ni watu ambao hawana manunguniko.
Ndio. Ndio.
Hawa wanafaa kuthibitishwa.
Yes.
Watu ambao wameshinda manunguniko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wameshinda manunguniko, hao wanafaa kuthibitishwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo ninakusihi mwana mlima wa moto, mwaka huu nyumba yako ukaijenge katika mwamba, nyumba yako ukaimarishe katika mwamba, maisha yako ukaimarishe katika mwamba, ukalijue neno la Bwana na ukalishikilie.
Yes. Amina. Yes.
Usishikilie watu, ushikilie Bwana.
Ndio.
Usishikilie jirani yako, mshikilie Mungu.
Yes.
Wewe hata kama Wote wamegeuka.
Ndio.
Baki na Bwana, baki na madhabahu yake.
Ndio.
Baki na Bwana, baki na madhabahu ya Bwana.
Yes, glory.
Wote wageuke, wote wapinduke, lakini kwa neno la Bwana itathibitika kwako.
Ndio. Yesu.
Ngoje Bwana, itathibitika kwako.
Yupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka, naona kuna kitu Bwana ananipa tu hapa, sio kama nimeandaa hapa, lakini najua kuna kitu Mungu anamaanisha hapa.
Ndio.
Katika kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 5 anatajwa Elizabeth na anatajwa Ezekia. Hawa ni makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, amina.
Lakini pamoja na makuhani walikuwa wanapita kwenye hali fulani ya kutokuwa na mtoto. Lakini angalia, kuna kitu ambacho nimekishikilia na kinanitia nguvu katika safari. Biblia inasema pamoja hawakuwa na mtoto, lakini waliendelea katika kazi ya Bwana.
Yes.
Waliendelea wakimkamata Bwana.
Ndio.
Waliendelea wakimshikilia Bwana, wakifanya kazi za kikuhani.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe umeacha njia wapi?
Hey.
Wewe umedrop njia wapi?
Ndio.
Wewe umefika mahali umechoka wapi? Ninatangaza mwaka huu, inuka tena.
Leo tunainuka.
Inuka kwa mara nyingine. Hata kama mwaka jana walikukanyaga, mwaka huu ni mwaka wako.
Yesu. Tunainuka.
Mwaka huu ni mwaka wa kumtumikia Bwana.
Yes, glory.
Mwaka huu ni mwaka wa kukimbia.
Ndio.
Huu si mwaka wa kutembea, ni mwaka wa kukimbia mbele za Bwana.
Yes. Hey, tayari.
Ni mwaka wa kukimbia kwenye kazi ya Bwana.
Tayari, tayari.
Ni mwaka wa kukimbia katika ndoa.
Tunainuka.
Haleluya!
Yes.
Haleluya!
Amina.
Pigie, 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 pigie.
Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, glory.
Mwambie jirani yako. Mwambie jirani. Mwambie jirani. Tikisa bega lake, mwambie jirani, mwaka huu si mwaka wa kutembea.
Jirani, mwaka huu si mwaka wa kutembea, ni mwaka wa kukimbia.
Huu ni mwaka wa kukimbia. Mwambie huu ni mwaka wa kukimbia.
Huu ni mwaka wa kukimbia.
Ukitaka kuthibitishwa, mwambie jirani yako, ukitaka kuthibitishwa, huu ni mwaka wa kukimbia.
Yes. Ukitaka kuthibitishwa, huu ni mwaka wa kukimbia, huu si mwaka wa kuchechemea.
Huu si mwaka wa kuchechemea. Haleluya!
Amina.
Kama unanielewa, mpige Yesu makofi.
Amina. Yes.
Lazima uwaze kwa ajili ya ufalme.
Ndio.
Sio tunazungumzia kuthibitishwa hapo, unawaza tu kwa habari ya kuongezwa mshahara. Unawaza tu kwa sababu eti uende Ulaya, uende wapi. Lakini unawaza nini kwa ajili ya ufalme?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Na kila mmoja hapa ni mtumishi wa Mungu. Nani anajua hiyo? Naongea na watumishi wa Bwana.
Yes.
Kama huwezi kuhubiri, lakini unaweza kumtumikia Bwana kwa mfuko wako.
Ndio.
Unaweza kumtumikia Bwana kwa kufagia. Unaweza kumtumikia Bwana kwa kupanga viti hapa.
Yes.
Unaweza kumtumikia Bwana ukajua, ukahakikisha tu mtumishi wa Bwana askofu ya kwamba apati shida, apati tabu. Yani akikuangalia anaona kubarikiwa. Yani unamuinua, unamtia moyo.
Yes.
Yani uko tayari nyumbani kwako usile, lakini askofu afurahi.
Ndio.
Hii ni huduma.
Yes.
Lakini wengine unakuwa na jicho tu kwamba mbona ile suti haijakaa vizuri ile ya mchungaji fulani. Kwa nini nikifanya hivi? Ni huduma. Si kila mtu anaweza kufanya hiyo.
Ndio. Yes.
Mungu ambariki sana Humphrey. Wakati mwingine anakuwa na jicho hilo, na wengine na wengine, kwa habari ya kuangalia kwaya iko hivi, mbona nifanye hivi kwa sababu kwaya iko hivi.
Ndio.
Ili ndio jicho. Anafanya kazi ya Bwana kwa namna yake. Kwa kila mtu ashike kijiti chake, kila mtu akumbatie kijiti chake, kila mtu aanze kukimbia, kila mtu aanze kuondoka, asikae hapo hapo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana akakukute kwenye huduma, kwenye huduma akakukute hapo na ukafanikiwe.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Tafuta kitu cha kufanya nyumbani mwa Bwana, na mwaka huu utamwona Bwana kwenye maisha yako.
Ndio. Yes.
Unapomweka Bwana katika nafasi ya kwanza, Mungu hawezi kuacha nafasi yako.
Ndio.
Huduma inakutegemea Mlima Moto kuliko kitu kingine chochote.
Yes.
Lakini nataka niongee mambo mawili haya, alafu Mungu niweze kumalizia. Andika mambo ya kuzingatia. Unajua lazima wakati mwingine tuongee ili Tukaishi sawasawa na Bwana. Haleluya.
Yes, amina.
Baraka zipo tu, baraka zipo tu. Kufanikiwa lazima utafanikiwa, lakini lazima ukae katika mstari wa Bwana.
Ndio.
Maana sisi hatuabudu miungu. Mungu wetu ni wa kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya kuzingatia ili nithibitishe, ili nithibitike, ili nithibitike. Namba moja, mtu atakayefuata maelekezo ya madhabahu 2023. Namba moja. Namba moja. Mtu atakayefuata maelekezo ya madhabahu 2023. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 sura 20 mstari wa 20. Biblia inasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana na alibariki neno hili. Hebu angalia, hili ni kanisa la Mungu kabisa.
Yes.
Yehoshafati akiongoza kanisa hili likawa katika hali ya vita. Wana wa Amoni na Moabu na Wameuni wamepanga vita na watoto wa Mungu. Na ndivyo Yehoshafati baada ya kutambua hili akaenda mbele za Bwana kutafuta uso wa Bwana.
Yes.
Akalikusanya kundi, na mpaka walipopata maelekezo kwa Bwana. Yehoshafati baada ya maelekezo haya anakwenda mbele za Bwana, anautafuta uso wa Bwana. Mungu anampa maelekezo ya kushinda vita.
Ndio.
Anatoka na maelekezo yale, anawaambia, analiambia kanisa, anasema jamani, anasema msimame, nisikieni enyi Yuda. Yehoshafati anaongea na kanisa akiwapa maelekezo, anawaambia muaminini Mungu mtathibitika, lakini waaminini manabii mtafanikiwa.
Yes.
Sisi neno limetoka kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Kila mmoja hapa anajua limetoka mbinguni. Na kama limetoka mbinguni, maana yake limetua kwa Yehoshafati wetu ambaye ni askofu wetu Rose Joseph Mgeta.
Ndio.
Naye hakukaa nalo, amelileta kwenye kanisa.
Yes.
Sasa huwezi ukasema mimi namwamini Mungu tu, namwamini Mungu tu. Lakini Mungu ana manabii.
Ndio.
Lazima ujifunze maelekezo ya madhabahu. Yakishatoka madhabahuni, lazima kuyakamata, kuyafanyia kazi na kugandana na askofu na kugandana na wachungaji wa madhabahu.
Ndio.
Bila kwamba umepata msisimko au hujapata au una nini. Wewe ambatana, wewe nyanyuka, tii neno la madhabahu.
Yes.
Unajua kuna watu wengi leo, Mungu awasaidie sana. Bila kuongea, nyinyi ni watoto wetu kiroho.
Ndio.
Haijalishi una PhD, lakini nyinyi watoto wetu kiroho.
Yes.
Na tusipowaambia hamwezi kwenda.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini nataka kusema? Nataka kusema kwamba unajua ukifika ndani ya kanisa, wewe chukua neno linatoka kwa nabii, chukua neno, usipate tabu, usianze kupeluzi peluzi. Mbona huyu mchungaji Mwakibete huyu, mbona huyu, mbona haikuhusu.
Yes. Ndio.
Ni kweli mimi sio mtu wa kufundisha injili au kuhubiri injili ya kukuhubiria mimi nisiishi. Mimi sio mtu huyo.
Yes.
Mimi sio mtu huyo.
Ndio.
Nasema mimi sio mtu huyo.
Yes.
Mimi nataka ninachokihubiri Bwana nisaidie na mimi niende mbinguni.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, amina.
Lakini ninakufundisha usikague kague watumishi wa Bwana. Hautaweza kuthibitika.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu na sisi tunaomba toba. Na sisi tunanyenyekea mbele za Bwana. Na sisi tunaanguka mbele ya uso wa Bwana. Na sisi tunatengeneza mambo yetu na Bwana.
Yes.
Sasa usianze kupembua kama mchele, ukaanza kutoa chuya nini na nini na nini. Wewe unapaswa kuwahurumia watumishi wa Bwana. Wewe unapaswa kuwaombea watumishi wa Bwana.
Ndio.
Limetendeka ambalo halikufai, usikae kikao na mshirika.
Yes.
Kama una ujasiri na Bwana amekupatia, nenda kwa askofu.
Ndio.
Mwambie Bishop, kuna kitu kinanisumbua ndani mwangu na naweza nikashindwa kwenda mbinguni. Naomba unipatie muda nikae na wewe. Mimi namwamini. Kwa muda mchache Mungu alionipa bishop wangu kukaa naye, si mtu ambaye anakataa wito wa namna hiyo.
Yes. Yes.
Maana kwanza umemwambia nitashindwa kwenda mbinguni, na yeye anataka kwenda mbinguni.
Ndio.
Kwa hiyo atakupa muda tu, utakaa naye utamwambia, kuliko kwenda kukaa kwenye vikao vya wamama, vikao vya wahudumu, vikao vya vijana, vikao vya nini. Jamani, nyie mnalionaje kanisa? Mzee aule, unamwonaje onaje huyu mchungaji? Aiende, haisaidii hiyo. Huyo mtu kama huyo hafai kuthibitika. Maana huyo si mwenye haki.
Ndio.
Mwenye haki ni mtu mwenye maadili. Na Mungu amesema mtathibitika katika haki.
Yes. Ndio.
Wewe unamjua mwenye haki? Mimi wakati linatoka hili neno, mimi nilimpigia simu bishop. Nilimwambia bishop, umetutega. Mimi nilimwambia bishop, umetutega. Unasema tutathibitika katika haki. Wewe unaijua haki? Mwana Mlima Moto, unaijua haki?
Ndio.
Haki ni maadili. Haki ni usawa. Haki ni ulinganifu. Ulinganifu wa nini? Ulinganifu wa matendo yako na sheria za Bwana.
Yes.
Wakati unasema bishop, unasema wachungaji, je, ulinganifu tukikuweka kwenye kioo uko sawa?
Hapana.
Ili si neno la kulichukua tukishabiki. Lina unyenyekevu, linahitaji utulivu, lakini si kwamba limekosea njia.
Yes.
Bishop amelileta kwa wakati na wakati ndio huu, na ni letu na tunaweza kulifanya.
Yes. Ndio.
Tunapaswa kuishi kwenye haki ya Mungu.
Ndio.
Ni usawa kati ya maisha yako, matendo yako na maandiko.
Yes, amina.
Mi toka limetoka ili andiko, ili huu usemi utathibitika katika haki. Kila siku namwambia, hata mke wangu nikamwambia mke wangu tujipange.
Yes.
Hapa tujipange, hakuna kukopa fungu la 10 wala kufanya nini.
Ndio.
Si nitalipa lini, nitalipa kesho, hakuna.
Yes.
Hapa mimi na wewe tuangaliane, fungu la 10 likae pale la Bwana. Ndio kuthibitika katika haki.
Ndio. Yes.
Hapa uangalie jinsi ya kuenenda kwenye ndoa, jinsi ya kuitunza ndoa, na mimi niangalie. Ndio kuthibitika katika haki.
Ndio.
Kwa lazima tujipange vizuri. Mimi naweza nikasema ni mwaka wa utakatifu
Yes, amina.
katika kanisa la Mlima Moto, kumdhihirisha Bwana kama sisi tumeamua kuwa watakatifu.
Ndio. Yes.
Na Mungu tusaidie.
Amen.
Nasema Bwana atusaidie.
Amina.
Nasema Bwana atusaidie.
Amina.
Nasema inawezekana katika jina la Yesu.
Yes.
Nasema inawezekana katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Nasema inawezekana katika jina la Yesu.
Ndio.
Mpazie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Lazima tuthibitike. Tufuate maelekezo. Neno likishatoka kwa askofu, usitake kwenda kutafuta kwa mchungaji Mwakibete. Eti imekuwaje kuwaje pale? Eti achana na hiyo kitu.
Ndio.
Protocol ya mbinguni, sifai kutengua neno la bishop.
Ndio.
Maana yeye ni senior kuliko mimi. Sasa shida yako wewe, ukisha Ukishaona unapatana na mchungaji Mwakibete, tena labda mmetoka wote Mbeya, unaanza kuleta umbea.
Ndio.
Mchungaji Mwakibete, vipi? Hivi ulimuonaje onaje yule askofu? Ile neno ulionaje onaje? Ulionaje onaje limetamkwa? We kamata, nenda mbele. Hata kama tunatoka Mbeya pamoja, hata kama tumesoma pamoja, hata kama wewe tumemaliza pamoja PhD, lakini wewe nenda mbele kwa mbele.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kamata neno la madhabahu, nenda.
Ndio.
Na kufundisha discipline.
Yes.
Kuna watu wanawatoa watu kwenye uwepo hapa. Kila siku utashangaa tunathibitishwa wengine, wewe uthibitiki.
Ndio.
Kwa sababu unapandiwa laana. Nataka neno la madhabahu mwaka huu ulikamate, usiulize pembeni. Hata kama wengine hawalielewi, lakini wewe ukalielewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Wewe ukalielewe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Katika jina la namba mbili, namba mbili, namba mbili, 2023.
Yesu Kristo.
Kuto kuzungumza maneno kinyume na uongozi. Mambo ya kuzingatia haya ni kuto kuzungumza maneno kinyume na uongozi. Zaburi 89, Zaburi 89 ule mstari wa 34. Zaburi 89 ule mstari wa 34. 89 mstari wa 34. Biblia inasema hivi: mimi sitalialifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo. Hebu rudia nyuma yangu, sema sitamwambia Daudi uongo.
Sitamwambia Daudi uongo.
Hiyo sauti ni ndogo sana. Hebu sema sitamwambia Daudi uongo.
Sitamwambia Daudi uongo.
Wazao wake watadumu milele, na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu. Kitathibitika, iko kiti chake hicho, kitathibitika milele kama mwezi. Shahidi aliye mbinguni mwaminifu. Sasa hebu naomba nikufundishe kitu hapa. Haya maneno alikuwa anazungumza mshirika, mtu anayeongozwa na Daudi. Na unajua anamwambia nani? Anamwambia Jehova. Kuna mtu ananielewa hapa?
Ndio.
Ni maneno ambayo anayeongozwa na Daudi anayanena akimwambia Mungu. Anamwambiaje? Anaanza kwa kusema mimi sitalialifu agano langu. Agano langu. Maana yake ana agano na mtumishi wa Bwana Daudi. Wewe unalo agano na Askofu Rose Mgeta?
Yes.
Halo?
Ndio.
Halo? Unajua lazima tuwape maandiko. Kuna watu wengine wanamtazama hapo wanaweza kuona kama anampigia debe hapa askofu. Hakuna mtu mgumu kupiga debe kama Mwakibete.
Ndio.
Yaani ukiwa kinyume na Bwana na mimi niko kinyume na wewe. Hata bishop wangu.
Yes.
Lakini sitamvua nguo bishop wangu. Sitamdharau bishop wangu. Lakini nitajitenga na uovu.
Yes.
Ndio Mwakibete alivyo.
Ndio.
Haya maneno anazungumza mtu, anamwambia Daudi, anamwambia kwamba, anamwambia Mungu, sita lialifu agano langu, sita libadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu. Angalia huyu anasema kwa utakatifu wangu nimeapa nini? Hakika sitamwambia Daudi mtumishi wa Bwana uongo. Maana yake nini? Maana yake nini? Hataki kufarakana na kiongozi aliye mbele yake. Maana hataki hata kumwambia uongo, hataki kufarakana naye.
Yes.
Wapendwa, hii Tukiifanya inatusaidia nini kwenye kanisa? Inatusaidia connection kati ya bishop na mwili wa Kristo, kati ya bishop na kanisa.
Yes. Ndio.
Sasa katika hali kama hii lazima tuwe makini sana kufarakana na askofu, kutengana na askofu.
Ndio.
Ni bora uwe kinyume na Mwakibete, lakini usiwe kinyume na askofu,
Yes.
kwa sababu hata mimi atatoa hesabu. Nilikupa Mwakibete umleo, umempeleka wapi? Hesabu zetu zote anazo yeye, na si ndio tumekubali atuongoze. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo huyu mtu anasema, angalia, anasema tena pale chini, wazao wake, anamuombea Daudi, anamuombea Daudi, anasema wazao wake watadumu milele, wazao wa Daudi. Yaani anamtakia mema kwenye uzao kiongozi wake. Lakini pia anasema hapa chini, na kiti chake kitakuwa kama jua mbele zangu, kitathibitika. Anamwambia Mungu, kiti cha kiongozi wangu kitathibitika milele kama mwezi. Shahidi aliye mbinguni mwaminifu, walakini wewe umemtupa na kumkataa, umemghadhibikia masihi wako, umechukizwa na agano la mtumishi wako, umeinajisi taji yake na kuitupa chini, umeyabomoa maboma yake yote, umezifanya ngome zake kuwa magofu. Wote wapitao njiani wanateta mali zake, wanateta mali zake. Amekuwa laumu kwa jirani zake. Umeutukuza mkono wa kuume wa watesi wake, umewafurahisha wote wanaomchukia. Pia umeurudisha nyuma ukali wa upanga wake, wala hukumsimamisha vitani. Umeikomesha fahari yake, kiti chake cha enzi umekitupa chini. Umezipunguza siku za ujana wake, umemvika aibu. E Bwana, hata lini utajificha hata milele? Ghadhabu yako itawaka kama moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamuombea kwa Mungu. Tuko tayari kumwombea bishop 2023.
Yes. Ndio.
Nasema tuko tayari kumwombea bishop, kufunga na kuomba.
Yes.
Si lazima uwe kanisani, hata kama ukiwa nyumbani kwako masaa 12 yanatosha, masaa 24 yanatosha.
Ndio.
Omba kwa neema uliopewa, lakini tenga mwaka huu kwamba utakuwa ni mwaka wa kumwombea kiongozi wangu,
Yes.
na sitakubali kusema uongo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wananielewa hapa.
Yes, amina.
Ninakufundisha kuthibitika. Wapendwa, kuthibitika hakuji kama maji. Kuna kazi lazima uifanye.
Ndio.
Ndio maana umeambiwa katika haki. Kuna haki lazima uifanye.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Yes.
Ni kuna mtu sijamwacha njiani?
Ndio.
Amen. Namba tatu. Namba tatu. Namba tatu. Namba tatu, jitahidi kutokutenda kwa hila ndani ya nyumba ya Bwana, ili ukapate kuthibitika. Ili ukapate kuthibitika katika haki, jitahidi kutokutenda hila. Ay.
Ndio.
Zaburi 101. Zaburi 101 ule mstari wa 7. Biblia inasema, Zaburi 101 ule mstari wa 7. Maandiko yanasema atakaa ndani yangu. Ngoja nisome, nisisome Kinyakyusa hapa. Nikisoma Kinyakyusa tafsiri inaondoka hapa. Biblia inasema hatakaa ndani yangu, hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu. Hatakaa ndani ya nyumba yangu mtu mwenye hila. Nani maneno haya anasema?
Mungu aliye hai. Wapendwa,
Yes.
mtu mwenye hila ndani ya nyumba ya Bwana hatakiwi.
Ndio.
Hapaswi kuishi ndani ya nyumba ya Bwana. Maana watatuchelewesha kwenye kuthibitika.
Yes.
Ndani ya nyumba ya Bwana wanapaswa kukaa watu wenye mioyo iliyo wazi, iliyofunguka.
Ndio.
Akisema ubarikiwe, ubarikiwe. Akisema uinuliwe, uinuliwe. Akisema nakupenda, nakupenda.
Ndio.
Lakini hila, hila ndani ya nyumba ya Bwana, Mungu anasema mtu kama huyo hatakaa.
Ndio.
Si unaona unanisikiliza sasa hivi hapa, alafu unakutana na mtu nje huko anasema, ah, yule naye mchungaji Mwakibete, yani mimi nilikuwa naona kama nampigia debe askofu huyu mwenye hila.
Ndio.
Yaani anatoka nje tu pale, au unakutana naye Mwenge au kwenye bajaji, eti wewe umeonaje injili ya leo? Yaani huyu mchungaji Mwakibete bora hata asingesimama. Huyu ni nani mwenye nini? Huyu ni mwenye nini? Hila. Kabeba hila. Hataki kuona Mpentekoste anafanikiwa. Hataki kuona Mpentekoste anafurahi.
Ndio.
Tuko hapa tushirikishane furaha ya Bwana iweze kukaa na tufurahi, tuache maumivu, tuache mambo yote, tufurahie Bwana katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Mimi mtu mwenye hila anipati, na nikikutambua na kuepuka,
Ndio.
maana namjua Mungu wangu. Anasema sitakaa nyumbani mwake, sitakaa nyumbani mwa Bwana nikiwa na hila. Nikikugundua una hila, hey, mtu wa kwanza kufarakana naye ni Mwakibete.
Ndio.
Sitakuwa tayari unikoseshe kwenda mbinguni kwa ajili ya hila.
Yes.
Si kitu kizuri. Tena anaendelea hapa anasema asemaye uongo hatathibitika hata siku moja. Jamani, neno limetoka nisithibitike kwa sababu ya kunishirikisha uongo, haiwezekani.
Ndio.
Mungu wakati ananipa maneno haya anasema Mwakibete, lionye kanisa na kwenda kuwathibitisha maelfu kwa maelfu ndani ya kanisa. Lakini wajitenge, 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 wajitenge na uongo, wajitenge, wajitenge na mafarakano, wajitenge na hila, wajitenge na hali ya maumivu, wajitenge.
Yes. Yes. Yes.
Unajua kuna wakati unaweza kaa nimekuumiza, ni mchungaji lakini nimekuumiza. Upendo unabebeana.
Ndio.
Unabebeana kuliko kuweka hila ndani na kisasi. Mbebe. Haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni mzee kiongozi au ni mshirika, mbebe.
Yes.
Unajua unaweza ukaona hizi suti hizi zinatufunika sana, lakini tunahitaji sana kuhurumiwa. Lakini tunajikaza kwa ajili ya Bwana.
Ndio.
Biblia kuna mahali Mungu akasema katika ile Wafalme wa Kwanza 30 ule mstari wa kwanza anasema, ule mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika, akajitia nini?
Wow. Nguvu.
Na alikuwa mfalme. Hali haieleweki, lakini anajitia nguvu. Kuna wakati hata wafalme nao hawawezi.
Yes.
Kuna wakati wafalme nao wanatindikiwa.
Ndio.
Nilikuwa namuona askofu wangu ule aliyopita, wakati mwingine tukiwa mkesha hapa, wala wakeshaji wa Ijumaa watajua hili. Wakati mwingine alikuwa akitoka tu bungeni, anapitiliza kwenye mkesha, anapiga magoti hapa tumuombe. Anasema ona mkesha, nahitaji neema, nahitaji mniombee hapa. Wale wanao wakeshaji wataelewa kwa nini mtu ambaye alikuwa amebarikiwa kama hivi alafu aombe kitu kama hicho. Maombi ni kila kitu. Maombi ndio msaada wa wafalme.
Ndio.
Na hata kuna msemo mmoja namsikiaga bishop wangu Rose Mgeta anasemaje, bora uninyime vyote lakini Mwakibete niombee tu. Sasa namwangaliaga katika maisha ya kawaida hafai kuwa na kiburi.
Yes.
Katika maisha ya kawaida tu haya ya duniani hafai kuwa na kiburi, lakini anahitaji maombi.
Kwa ajili ya Bwana. Naongea na watu ambao wako tayari kuwaombea wafalme hapa, ambao wako tayari kuwa na hila hapa, ambao wako tayari kusema uongo hapa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wangapi hawako tayari kusema uongo nyumbani mwa Bwana?
Yes, Lord.
Wangapi hawako tayari kuwa wenye hila nyumbani mwa Bwana?
Hallelujah.
Na watakimbia nyumbani mwa Bwana, na watawakimbia wasemao hila.
Hey. Ndio. Yes.
Pigie Bwana makofi.
Amina. Yes.
Nakupa pointi ya mwisho alafu tukaombe. Pointi ya mwisho alafu tukaombe.
Ndio.
Pointi ya mwisho inasema, ruhusu hekima na ufahamu katika nyumba yako ili uthibitike. Ruhusu hekima na ufahamu katika nyumba yako ili uthibitike. Ruhusu hekima na ufahamu katika nyumba yako ili uthibitike. Mithali 24 ule mstari wa 3 na wa 5. Wa 3 na wa 5. Ruhusu hekima na ufahamu. Ruhusu hekima na ufahamu. Mithali 24 ule mstari wa 3 na wa 5. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima na ufahamu, na kwa ufahamu uthibitika. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu hiyo nyumba huthibitika.
Ndio.
Sasa ili tuweze kuthibitika mbele za Bwana, lazima turuhusu hekima itawale kwenye nyumba na ufahamu wa Mungu kwenye nyumba, ili hiyo nyumba ithibitike katika mifugo yake, ili hiyo nyumba ithibitike katika biashara zake, ili hiyo nyumba ithibitike katika ndoa yake.
Yes. Ndio.
Lazima turuhusu hekima
Ndio.
na turuhusu ufahamu wa Bwana. Unajua huwezi kufanikiwa nje na ndoa. Wanandoa hapo hapa, hebu punga mkono.
Yes.
Punga mkono. Na wewe ambaye unaishi peke yako, una mume au una mke, uko peke yako kwa namna yote, punga tu mkono na uwe na amani. Hata wewe ili andiko linakufaa. Huwezi ukakaa vibaya na watoto wako alafu ukathibitika. Unavyotaka uthibitishwe, hizo baraka unataka uende ukale na nani? Halo?
Ndio.
Hayo mafanikio unataka ukale na nani? Unapotaka kuthibitishwa, Baba nithibitishe kazini wajue, nipandishe cheo, niwe meneja, nitoke kwenye hali. Bwana nipe semina, Bwana nipe nani, Mungu nifungulie tenda mbalimbali. Unataka kuthibitishwa, matunda hayo ukale na nani? Kama si watoto wako, kama sio familia yako,
Ndio.
kama sio mke wako, kama sio mume wako. Sasa usijaribu kujitenga. Lazima kwenye nyumba hiyo ruhusu hekima.
Yes.
Wewe unataka kuthibitishwa, alafu huko nyumbani mwa Bwana, alafu jambo dogo tu kakosea kuweka chumvi mke, shughuli ngumi, utathibitishwa? Biblia inasema wawili wenu watakapopatana na kuomba. Lakini wewe kidogo tu mahusiano yashakuwa shida ndani ya familia. Watu wote wanaotaka kuthibitishwa ni lazima uhakikishe ndani ya familia unaruhusu hekima.
Yes, amina.
Kwenye kuruhusu hekima maana yake kuna wakati wa kukaa kimya.
Ndio.
Kuna wakati wa kutokuongea.
Yes.
Kuna wakati wa kusema acha lipite. Na sio familia yako tu, hata nyumbani mwa Bwana. Usitake sana haki, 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 haki. Kuna mengine unaweza usipate haki.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukaona kuna maamuzi mengine yamefanywa na kiongozi wako, hata wa mama, mwenyekiti au nani, alafu yale maamuzi hayajakufurahisha, Usijaribu huo uchungu ukavunja kikao, au huo uchungu ukavunja eneo la mkusanyiko wa mama au wahudumu au vijana. Epuka ule uchungu wako, utunze uchungu wako, maana kuna maeneo ambayo tunataka tuthibitike kama kanisa. Sasa usituzuie,
Yes.
usituzuie.
Ndio.
2023 ni sehemu ya kukimbia kama kanisa, kuinuka kama kanisa, kubarikiwa kama kanisa.
Yes. Ndio. Yes.
Mahali tulipo sio mahali pala yetu. Tunapoelekea, tunaelekea kwenye kuinuliwa, tunaelekea kwenye kufanikiwa.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ninakusihi, zuia uchungu wako,
Yes.
zuia uchungu wako,
Ndio.
jitahidi hekima uiruhusu ndani yako.
Yes.
Unajua hekima inajibu kwa ustaha. Ni kweli mume amekukosea, ni kweli mke amekukosea, lakini ukijibu kwa hekima kuna mambo mengi yataondoka na shetani atakosa nafasi.
Yes.
Hata ndani ya kanisa, hata kwenye vikundi. Kama kuna uwezekano jambo hujalielewa ndani ya kanisa, tafuta muda na kiongozi wako. Si lazima uzungumze pale pale. Lakini utamsikia mtu mwingine anasema nampasua hapa hapa, Yesu kanidhalilisha hapa hapa hapa, na mimi namdhalilisha. Sasa jamani, ni kanisani au kilabuni? Hayo maneno ni ya kanisani au kilabuni huko? Watu wa kanisani tunaangalia tuzungumze wapi,
Yes.
tunene wapi, na hili nitakalonena, je, litachafua mwili wa Kristo au halitachafua?
Ndio.
Bila kujali una haki hauna haki.
Yes.
Unajua hakuna mtu mwenye haki kama Mungu. Muda utoshi ningekufungulia maandiko ili umjue mwenye founder wa haki ni nani. Ningekufungulia maandiko. Ni Mungu mwenyewe. Kwa huwezi kuzidi haki ya Mungu wewe. Huwezi kuzidi. Hata ukaamua kanisa livunjike, kanisa lipasuke, watu wasiishi pamoja eti kwa sababu hujatendewa haki. Kwani wewe kwenye ufalme wa Mungu
Ndio.
ukafanya hayo, kwani ungekaa kimya kanisa silingepona?
Yes.
Askofu wangu aliyotangulia alikuwa anasema si kitu rahisi kuwakusanya watu wasomi kama hivi, watu wenye PhD, wenye masters, wenye nini, wamekaa wametulia na kwa kuamini mchungaji wanakusikiliza. Alafu anatokea mtu tu eti kwa sababu watu hawajaja kumtazama kwenye msiba wake, hawajaenda. Tena si kwamba hajaenda, kanisa halijaenda, limeenda, ila askofu hajafanya nini? Ila katuma nini? Ule uchungu anauleta kwenye kikao. Bora kanisa lipasuke, kanisa halina upendo. Kanisa gani hili? Kwa sababu watu hawajaja ulipofiwa. Si kwamba ni vibaya watu kuja, hata mimi nataka faraja, lakini lazima ujue kwamba hichi ninachokizungumza kitavunja kanisa au kitajenga. Lazima ukumbatie kanisa. Kukusanya watu si kitu rahisi.
Ndio.
Si kitu rahisi kukusanya watu.
Yes.
Wapendwa, mnanielewa?
Ndio.
Wapendwa, mnanielewa?
Yes.
Mko kimya, mnanielewa?
Ndio.
Nazungumzia kukusanya kundi pamoja na askofu, kutunza kinywa chako, kumheshimu mwenzako, jirani yako akawa kama ndugu yako. Usiseme na mimi nitafanya, na mimi nitawakomoa, na mimi nitatenda. Kwa Bwana hatulipizani. Wewe ukakikutendea vibaya, mwambie Bwana nisaidie. Angalia haya yanayoinua.
Yes.
Je, ni kweli ukahukumu wewe Bwana kwa haki?
Ndio. Yes.
Maana wewe ni Mungu wangu, wewe unanijua. Niliteleza tu, sikumaanisha, nilitaka kwenda kwenye msiba ule. Lakini usiseme kwamba nitamfanyia na yeye atajua. Huu ni upagani. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes, Lord.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Simama juu, simama juu.
Yes.
Simama juu. Kila mmoja weka ndani yako, simama juu.
Yes.
Kora bataka.
Ya mama katari.
Yes.
Nataka nikupe dakika moja. Mungu hakunipa haya maneno kwa bahati mbaya.
Ndio.
Mungu hakunipa haya maneno yapite bure. Kuna mtu mmoja anatafutwa hapa.
Yes. Ndio.
Kuna mtu mmoja anatafutwa hapa.
Yes.
Hakuna kitu ambacho tunapata shida watu waliomwamini Mungu kama kwenye kinywa. Na neno lililotoka la kuthibitika ni neno kubwa mno, na ni neno ambalo lazima lipate kutimia mwaka huu.
Yes.
Nataka nikupe dakika moja uende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, naomba unisaidie katika kinywa changu.
Yes. Ndio.
Naomba unisaidie nikawe baraka mwaka huu katika kazi yangu, kwenye biashara zangu, kwenye maisha yangu, ili nikakitunze kinywa changu.
Yes. Yes.
Na ukawe kama Isaya katika Isaya sura ya 6 ya kwamba Bwana nisaidie.
Ndio. Yes.
Oh, katika ukaweke lijamu katika kinywa changu ili nikawe mtu wa kunena sawa sawa na mapenzi yako.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Mwambie Bwana unihurumie pale niliponena kinyume na madhabahu, pale niliponena kinyume na askofu, pale niliponena kinyume na kanisa lako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Bwana unisaidie, nipe kuachilia vyote, yote walionitendea, yote walionifanyia, nipe Bwana kuachilia, hata kama walinitenda kwa uovu, hata kama walinitenda kwa mabaya, nisaidie Yesu, niachilie.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Oh, shaka. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. Saidie Bwana.
Kabashakara laba katalia bobo lika mama katalia bobo.
Yes. Shete bebe. Ndio Bwana.
Nataka urudi mbele za Bwana. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana.
Shara mama. Yes.
Nisikie mama mmoja akiongea na Bwana.
Shete baba baba.
Nisikie baba mmoja akiongea na Bwana.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Nisikie kijana wa kike na wa kiume akiongea na Bwana.
Ushitara babu sete
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie nihurumie
babu seka babu sete baba baba baba. Yesu tusaidie Bwana, tusaidie Bwana.
niliponena neno la uongo. Mwambie Bwana nihurumie.
Zikarababu sete bayaka baba baba.
Yalala katalia mama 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 mama.
Usete bazikarababu zaya.
Ikamama katali bobo bobo bobo.
Tusaidie Bwana wa mabwana.
Katalia makatalia makatalia bobo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Endelea kuongea na Bwana, endelea
Usikiribibibizaya.
Bwana, Bwana,
Tushapomoka mbele
kuongea na Bwana.
Bwana.
yako
Endelea
Mwenye uweza, mwenye
mchana
kuongea na Bwana.
uweza, mwenye uweza, mwenye
huu wa leo Bwana.
Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana.
uweza. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Isakarabuzaya.
La
wewe ni
Tunapomoka mbele yako
shatalia bo.
Bwana, wewe ni Bwana
Bwana.
Lika mama katalia bobo bobo.
unayetupigania, unayetusaidia, unayetutetea Bwana,
Shikiribabazayaba.
Lepekeseli bakatalia
Tunapomoka mbele yako.
katika neema yako Yesu.
bobo.
Tusaidie mfalme wa amani,
Shiti bebe. Tusaidie Bwana.
La kasekeli makandalia bobo.
tusaidie Mungu mwenye nguvu, tusaidie Bwana wa mabwana,
Santiribibi.
Endelea kusema.
katika jina la
Zatabazaya.
Endelea kusema na Bwana.
Yesu Kristo. Tuko mbele zako Bwana,
Ribabusiteka.
Mwambie Bwana unihurumie.
tunaomba msaada wako,
Rabobusati.
Mwambie Bwana unihurumie.
tunaomba huduma zako, tunaomba kibali
Mwambie Bwana
Ushatabazaya.
chako,
unihurumie.
Tusaidie Bwana.
tunaomba neema yako.
Mwambie Bwana unihurumie.
Tuhurumie e Bwana,
Mwambie Bwana
Ribababuzaya.
tusaidie e Bwana, e
nisaidie nikayashike maneno
Tusaidie Bwana.
Bwana, tukayashinde
yako.
Tusaidie Bwana.
Mwaka 2023
yote, tukayashike yote, tukayaishi
Raposaka.
nikayashike maneno yako.
yote, katika jina
Tusaidie Bwana.
Mwaka 2023
la Yesu, katika jina la Yesu.
Tusaidie Bwana.
nisiseme kwa uongo.
Neema yako Bwana
Tusaidie Bwana.
Mwaka 2023
itufunike tena, neema yako Bwana
Ribabuzaya.
nikaseme kwa ukweli,
ituongoze tena, neema yako
Ribibizaya.
nikamhurumie,
Tusaidie Bwana.
Bwana iwe pamoja nasi tena, katika jina la Yesu,
nikawe Bwana na askofu wangu, nikawe pamoja na
Shikarababa.
katika jina la Yesu,
madhabahu.
Ribabusana.
Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi.
katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana,
Baba baba.
Yakapakatalia mama mama,
katika jina la Yesu.
Shantere bebe bebe.
yakapakatalia baba baba,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
Karabusiti.
katika jina la Yesu,
wewe ni Mungu aliye hai.
Hantara baba baba.
Haya basaka
katika jina la Yesu, katika jina la.
Oh Bwana tusaidie.
makotaya.
Yesu Kristo.
Nyanyua mikono yako mmoja juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu.
Yes. Ndio.
Kapa shakala baba, kapa kataka.
Yes.
Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako, ndipo utakapokwenda kuthibitika.
Yes. Ndio.
Jesus.
Mkabidhi Bwana biashara zako, ndipo utakapokwenda kuthibitika.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Ndio.
Mkabidhi Bwana matatizo yako,
Yes.
Hallelujah.
ndipo utakapokwenda kuthibitika.
Ndio Bwana.
Mkabidhi Bwana mahitaji yako,
Ndio Bwana.
Yes.
ndipo utakapokwenda kuthibitika.
Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Nataka uongee na Bwana majira haya, ukamwambie Bwana, ninakukabidhi 2023,
Ndio. Yes.
Ndio Jehova.
jambo hili nakukabidhi,
Ndio Jehova.
Yes.
ndoa hii naikabidhi, watoto wangu nawakabidhi,
Ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio
Yes.
familia yangu naikabidhi,
Bwana. Kwa uweza wako
Ndio.
maisha yangu nayakabidhi.
na nguvu zako.
Yes.
Haya, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana.
Kata ya bubu sekete. Makatara baba babu.
Mkabidhi Bwana, mkabidhi
Yes.
Makatara baba babu.
Bwana, mkabidhi Bwana,
Tunasogea, tunasogea.
Tunajikabidhi mbele zako Bwana.
mkabidhi Bwana, mkabidhi
Jina la Yesu, jina la Yesu.
Tunakabidhi mbele zako Bwana majukumu yote
Bwana, mkabidhi Bwana.
Shanti
tulionayo.
Yesu.
Ribo shanti rebebe.
Ya baba sakata.